Yo, yo, this is the latest record for Namwar.
Okay, wapenzi watazamaji, nawakaribisha sana leo kwa runinga yetu ya Confirm Etichbon TV Kerio News. Hapa tuko kwa eneo Nakurio Business Center. Hapa wakazi wa Nakurio wako na mjadala siku ya leo, mambo ambayo yamewatia changamoto zaidi tangu stima iletwe hapa Nakurio. Watu wamepata shida tangu wakiongoja stima hii imemaliza karibu sasa miaka 4.
Endeni nyumbani.
Hadi sasa hii stima haijaingia kwa kambi. Wakazi wa Nakurio wangependa kuuliza serikali yao au serikali ya kaunti yenye imehusika na hii stima ya kwamba ni mambo yapi ambayo mmeyapangia kwa hii stima, kwa sababu imemaliza muda hapa hivi. Okay, nakuleta moja kwa moja mpaka kwa kijana wetu hapa mmoja ambaye tusikie maoni ya vijana kutokana na hii stima. Vijana wanasemaje kutokana na hii stima? Karibu sana ndugu yangu.
Asante, asante.
Majina yako kwanza, unaitwa nani?
Abraham Waresh kule.
Yeah. Ni mambo gani ambayo mmeweza kuona hii stima imeleta shida hapa Nakurio, ama ni maana gani wewe unaona vijana kama nyinyi mnasemaje?
Changamoto kwangu nimeona pia ndani ya nini? Hospitali pia hakuna moto hii moto ijakuja hospitali. Pia na soko yetu ile ilijengwa hapa. Hakuna kitu yote inafanyika. Si ndio? Katika hapa hii inafaa hii moto wakati iliingia hapa. Hii tuweke iingie ifanye ndani ya hospitali. Kwa hiyo soko pia ilijengwa. Kwa kijiji pia kwa kaji ambaye anakurio. Hata kwa shule, hata secondary pia juzi pia tuliongea leo tena ile maji juzi wakati nani alifika Ruto. Ndio tukaongea ndio nini iliingia pale kwa shule. Hii inafaa hii moto wakati iko hapa ingie Nakurio Girls. Hata hii shule yetu pia ya primary hii Nakurio. Hakuna. Hii ndio kitu ndio tunaomba kwa MCA, kwa Achuka, tuangalie na mara kwa kila shughuli yote ambayo tunaongea kwa sasa hii. Hebu jaribu tuweke sisi pia ndani kwa ajili ya hii kitu kenye tunaongelea.
Asante sana. Hiyo ni maoni ya kijana ambaye anasimamia vijana anaitwa Tiger One. Wacha tuende moja kwa moja kwa mama, tusikie wamama wanasemaje juu ya hii stima tangu ikuja hapa hivi. Karibu mama, tusikie maoni ya mama. Mama, anza kwa majina yako, ngurura ko ni enyata yongai, alafu
Arai Arua Makai.
ongeza sauti.
Mam ngache na egora alotooma akijij naka. Egora alotooma akijij na ngide lo sukul na angopa ibere ni isamata. Ngesi anamba na edakanit ngide lu Anakurio. Nakolong ayaunere acheja nakineke na emam ibere engarak Nakurio. Ngesi amakis a ngide kosi na ebongete kaneke. Toruwor ngide ani ebeyo be kapesi kitamata nakwaare, toruwor atooj, ani adaun emal, torumor ngide. Ngesi ngamatika. Abala tokona ngokon ka Achukwa, potu taanyut akiroit na kisakete alemar, tolemasi kimiekisi tu Nakurio, ikoni neni. Kiliko akiroit nakaalan, esibitar, kidou aberu nakwaare, emam ibere ni esuba. Ikoku kosi tadekakin, yarere esibitar, hakuna. Ikoku towothire alosukul, hakuna. Na anakiroit na edukuna potu kiboikin sua Nakurio konaka. Nakolong tabere kilemuna na amwar, tolem tookon, kibala sua tokona akwaan napot ngitunga lu kingolikisi akiroit ngina. Ruto deng, bu kingolik sua, napot kan deng, bu kingolik sua, alotooma ngide kosi kikalauso ngamakang ngide kosi napanyolose ngaren, na aruwor dang elose dai. Kakim, mam na eyei Nakurio, mam na aleman tooma Nakurio, nakolong ayaunere ngasalan nu, sa kona bo kiinakis sua karai akorakin, tokorakin, ani kemam kiwokoroe na, kotere mam ibere kingarakin iyong. Arai akiroit naka daang nguna.
Naona sana, hiyo ndio maoni ya mama. Umesikia maoni ya mama akiwakilisha mama wengine. Wacha nikupeleke moja kwa moja kwa wale wamekuwa masoja hapa hivi, wamesimama na hii soko tangu karibu sasa miaka 4 ndio wamekuwa wakichunga tangu hiyo wakati hadi wa sasa. Karibu sana mzee.
Mimi kwa majina naitwa Peter K. Alahara, ninashukuru sana kwa siku ya leo kwa sababu tangu hii stima iletwe 2019 hadi wa sasa. Hii stima kwa hiyo wakati ililetwa sisi tukafanya tukalipwa kwa miezi 5. Ile mshahara tulisikizana na ile mtu alileta. After hiyo miezi 5 kupita hadi sasa tuko sasa tunaelekea mwaka wa 4. Sisi hakuna kitu tunalipwa na sisi hakuna kazi nyingine tunafanya. Hii kazi ya stima peke yake ndiyo tunafanya. Hii kazi ya stima imetufunga sisi mguu, watoto yetu imerudishwa kwa shule na hata wengine ndio hawa bado saa hii sasa Mimi naomba kansela yetu ambayo ni David Okot na Namwar aangalie maneno ya hii solar, kwa sababu hii solar imekuwa mzigo hapa Nakurio na haisaidii kitu yoyote. Hakuna kwa kijiji, hakuna kwa shule, hakuna kwa hospitali, na hata sisi wenye tunafanya tunaumia. Sasa hiyo itakuwa namna gani? Tunaomba muangalie, msukume kama haiwezekani, sisi community tugawane na hiyo maneno ishe namna hiyo.
Haya.
Asanteni.